Series ya kwanza kabisa ni Stranger Things, ni moja ya series kali sana, inaonyeshwa na Netflix. Kwa hiyo series moja inahusu madogo wanakutana na ma aliens mbalimbali ambao wanamteka mwenzao. Kwa hiyo ni moja ya series ambayo kwa kweli cast kwanza au madogo ambao wamekuwa casting katika hiyo nani, wamekuja kupata mashavu mbalimbali katika movie nyingine. Nasema kwamba moja ya series ambayo imetrend na madogo wamekuwa wamealikwa katika red carpet mbalimbali, show mbalimbali, hasa katika kutana na hiyo movie ya Stranger Things. Series nyingine The Marvel Defender ambayo nayo inaonyeshwa na Netflix, bonge moja la series ambayo inahusu superhero wa Marvel ambao kuna Jessica Jones humo, kuna Daredevil, kuna Iron Fist na wengine. Kwa hiyo unaona kabisa ni series moja ambayo ilitrend sana mwaka jana walivyokupa launch, na inaonyeshwa na Netflix nayo pia. Kwa wale ambao wanapenda series nakwambia kaiangalie. Kuna hii Blind Spot, ni series moja kali sana, inaonyeshwa na ABC, bonge moja la series. Yuko jamaa Sullivan ambaye sasa hivi naye amerudi tena katika movie yake ya zamani ya Strike Back, huko utamkuta na Phillips Winchester. Kwa wale wapenzi wa Chicago Justice au wameisha kuiona au The Players ambaye alikupo Wesley Snipes, basi wanaelewa kazi ya Phil Winchester na Sullivan, hasa na hasa katika pia yao nzima ilikuwa nzuri zaidi kwenye Strike Back. Kwa hiyo jamaa ana hii series ya Blind Spot. 2018 tumepata kupata series mpya kabisa na moja series moja ni kali sana, Altered Carbon. Ni bonge moja la series kwa kweli. Ni science fiction nini, mambo ya science nini, lakini ni bonge moja la series, yani sio ya kuiacha kabisa kuiangalia. Ishatoka tayari na premiere na kama episode 2-3 hivi tayari imeshatoka. Series nyingine kwa mwaka jana mimi nitakwambia Young Sheldon. Hii ni spin-off ya Big Bang Theory. Ni moja ya series ambayo kikweli ukiangalia even viewers wake inapiga 17.7 ni milioni viewers per episode. So sasa emfikiria hapo kwamba episode moja inapiga pale unasema ni movie aina gani. Kwa hiyo hii ni spin-off ya Big Bang Theory ambayo inaonyeshwa na CBS. Bonge moja ya series. Mtoto anaangalia, mkubwa anaangalia. Nafikiri kwa wale ambao wana mbona Big Bang Theory tuielewe Big Bang Theory. Sasa nafikiri ukiangalia Young Sheldon utapata picha kamili ya na aina gani ya story ambayo unaiangalia kwenye Big Bang Theory, ni story gani ambayo unaiangalia. Kuna series kama Prison Break ambayo ilikuwa ya mwaka jana, nayo Fox walirudisha kutoka 2005. Kwa hiyo unaona kabisa ni series ambayo na kwa kweli ilitrend sana, imekamata tu viewers wazuri kwa mwaka jana ambayo inaonyeshwa na Fox. Kwa hiyo nakutajia hizi cable channel ili uweze kujua kabisa kwamba hizi ni series ambazo zimekuwa series ziko nyingi. Kwa hiyo na series, na kwa wenzetu wamebahatika kuwa na cable channel nyingi na makampuni mengi ya television ambayo yanaonyesha hizi series. Kwa hiyo hata katika kuchagua series, ukiweza kujua hizi cable channels ambazo zinaonyesha hizi series, inakuwa rahisi kwako kujua kwamba okay bwana, hapa series fulani naweza nikaipata sehemu fulani, series fulani naweza nikaipata sehemu fulani, inakuwa kidogo rahisi. Kuna series kama Lucifer ambayo inaonyeshwa na Fox, nayo wapenda Supernatural sana, kama Supernatural wenyewe series pekee ambayo mpaka sasa hivi naweza nikwambia ikibaki, imeendelea kubaki, watu wamejitahidi kuipigia kelele, inakuwa favored nini nini, lakini asikudanganye mtu, bonge moja ya series. Hivi iko kama season ya 12 ya 13, na mimi mpaka sasa hivi naendelea kuiangalia. So series moja nakwambia ya kijingajinga tu ambayo unaweza ikakupita, ni kwa wale wapenda series, yani sio hiyo, sio series ya kukupita kwa kweli, nakwambia kabisa. Kuna series kama, najua wale watu wengi sana hawapendi series za mazombi, lakini Walking Dead ni series moja ambayo nakwambia ni ya kipekee. Yaani utapoangalia The Walking Dead, wengi wanasema mazombi, sijui mambo ya madamu nini nini nini. Tunaangalia undead kwamba watu wakufa nini, mazombi nini, lakini script ya hii series nzima, yaani watu jinsi wanavyo survive katika janga kama hilo la virus ya nani ya mazombi nini nini, ni survival ya watu, ndo ile ndo story, yani kwamba jinsi gani watu wanavyo survive Bonge moja la story, sio ya kuikachakacha. Series nyingine ambayo nitakwambia ambayo kwa hiyo najua watu tayari washaanza wameisifia, ni moja ya series. Mimi nakwambia AMC wameleta series moja ya series ya action. Nikikwambia series ya action kwamba unaona martial art nini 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 kama Into the Badlands. Nafikiri walipoanza season 1 waliweka tu episode 6 tu. Ni series moja ambayo ina season 2 tu, lakini ukienda huko mtaani unaikuta na season mpaka 12 huko, lakini ni series moja na ina season 2 tu, na season ya kwanza ilikuwa na episode 6. Nafikiri season ya pili ndo walitoa episode nyingi kidogo ili ichangamke changamke. Ndio wakajitahidi kutoa episode nyingi kama episode 10 hivi ukiangalia huko mtaani huko. Hizi zingine kwa mwaka jana ukiondoa Game of Thrones ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine na kila mtu anaijua, lakini nitaizungumzia tu kidogo kwamba ni series ambayo kiukweli viewers tu kwanza imekuwa ikishindana sana viewers wake na Walking Dead. Ni moja ya series pendwa kabisa ambazo viewers wake ukiangalia inayoshindana nayo kubwa katika series ni The Walking Dead. Kiukweli The Walking Dead imekuwa ndo challenge kubwa ya Game of Thrones katika in term of viewers. Kwa viewers wa Walking Dead kupiga 17 18 milioni ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Game of Thrones hii season ya 6 kiukweli imekuwa, naweza nikwambia imevunja rekodi kuliko season zote za Walking Dead katika in term of viewers. Series nyingine ambayo nitakwambia kwamba upate kuiangalia kwa wale wanaopenda love story nini, This Is Us. This Is Us, yeah. Yani ni story moja iko very emotional, ni series moja iko very emotional. Kwa hiyo wanaopenda sana mambo ya comedy, drama, love story nini nini, nafikiri wanaweza kuiangalia This Is Us. Kwa ndugu zangu wale wanaopenda mambo ya ushushushu, conspiracy, season ya 7 Homeland umerudi kama kawaida. Claire Danes amerudi tena. Kwa hiyo ni series moja ambayo hata mimi mpaka sasa hivi naiangalia na nimeangalia almost all season zake zote 6, na season ya 6 one of the best ni season ya 6. That's the best season ever. Nakwambia season ya 6 ya 5 ni best season ever katika season zote za The Homeland. Ingawa zile zingine zote zilikuwa nzuri, lakini mimi nakwambia ni my experience kwamba itafute Homeland kwa bonge moja la series. Kuna series kama The Flash ambayo inaendelea, kwa hiyo wale wanaangalia ambao wanaendelea kuangalia The Flash ambayo inaonyeshwa CW ipo kama kawaida. Barry Allen na Team Flash wote, Kid Flash ya utakuta huko na inaonyeshwa CW. Wale wa Love Story, Teenagers Love, naweza mkapata Riverdale ambayo nayo pia inaonyeshwa CW. The Arrow nayo iko CW, nayo unaweza ukaiangalia pale. Kuna series Westworld ambayo inaonyeshwa na HBO, kule utamkuta Anthony Hopkins, one of my favorite actor, mzee huyu namkubali sana. Kama wale umeona The Transformer hii ya mwisho, nafikiri watamuona yule mzee aliyekuwepo mule. Kuna mzee yupo mule anatembea na bakoa na kiroboti chake kimoja kina kigomvi gomvi kinaongea Spanish sijui nini. Basi yule mzee anaitwa Anthony Hopkins, basi yupo kwenye hii series ya Westworld ambayo inaonyeshwa na HBO. Kuna spin-off ya Karate Kids ambayo inatoka this year mwezi Machi. Mimi mwenyewe naisubiri kwa hamu, inaitwa Cobra Kai. Wale wa story ya Karate Kid unakumbuka kwamba the master alikuwa Mr. Miyagi, alifundisha dogo dogo akamdefeat Team Cobra ambao wako very mean, na sasa ile Team Cobra ile sasa inazungumzia Johnny Lawrence yule ambaye alipigwa, ambaye yupo kwenye dojo la Cobra. Kwa hiyo spin-off ya Karate Kid ndio hapo inatoka mwezi huu. Ni series ambayo inakuja kwa wale wapenzi ya Taken, spin-off ya Taken ambayo ame Liam Neeson. Kama umeshaiona Taken ya Liam Neeson, binti yake anatekwa nini nini. Sasa kuja na spin-off ambayo ni series ambayo inamzungumzia the young Liam Neeson ambayo tayari ishakuwa release season 1, season 2 nafikiri ndio imetoka this February, inaendelea. Ni bonge moja ya series action, kila kitu utavikuta kwa martial art nini. Kwa wewe ambaye unapenda series ya kuiangalia sana. The Blacklist nafikiri bado inaendelea. Kuna Black Lightning ambaye ni mmoja wa superhero ma black. Kwa hiyo ishatoka na sasa hivi nafikiri sasa hivi iko episode ya 7 ya 8 ambayo inaonyeshwa CW. Kwa hiyo nayo kwa kweli Ya kuikosa mpenza hasa wapenzi wa series. Criminal Mind kama kawaida NBC huko. Hizo ndio moja ya series ambazo kiukweli kwa namna moja au nyingine ndo series za kuziangalia sana katika mwaka huu na tangu mwaka jana ambazo zinaendelea kuangalia. Pia kusahau American Gods ya inaonyeshwa na Amazon, nayo bonge moja ya series usikose.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.